Hii sidiria sio ya kwangu.
Hmm?
Hii sidiria sio ya kwangu.
Hmm?
Ya, unafikiri kwamba kama sindilia sio ya Sandra itakuwa ni ya nani? Nafikiri kwamba hiyo sindilia itakuwa ni ya mdogo wake na Sandra. Sasa madhara ya kuchanganya ndugu kwenye mahusiano ndio inakuja kutokea hapo. Nafikiri kwamba Prince this time hakuna namna atakwenda kupona. Nafikiri kwamba Sandra atakwenda kujua kwamba Prince huenda anatembea na mdogo wake kwa sababu ya hiyo nini? Ya hiyo sindilia. Lakini siku zote wao wanasema kwamba mwanaume huwa hakosi namna ya kujitetea. Sasa utashangaa kitu ambacho kinakwenda kutokea. Yani kiufupi ni kwamba Sandra atakwenda kudanganyika kiurahisi, lakini pia tuangalie hapa.
Mimi niache shule. Mimi niache shule.
Je, unafahamu sababu iliyomfanya Ana amwambie Sandra aache shule au ulifikiri kwamba Ana alimwambia Sandra aachane na shule kwa sababu ya pesa zinazopelekwa kule shule zipelekwe kwa mzazi wake kwa ajili ya matibabu? Hapana, sababu ni hii hapa. Ana anachokifanya ni kutaka kuacha shule kwa sababu ya ujauzito alionao. Sasa siku Sandra akija kugundua kwamba Ana ana ujauzito, I don't know ni kipi ambacho atamfanya dada yake, kwa sababu amewekeza sana kwenye kumsomesha dada yake Ana. Lakini pia tazama hapa.
Nimekumisi.
Nimekumisi pia. Vipi kwema?
Kwema, nimekusubiri sana hapa. Umechelewa. Nimekumisi.
Nimekumisi pia. Vipi kwema?
Kwema, nimekusubiri sana hapa. Umechelewa.
Hivi unafikiri kwamba ni nani aliyemshauri Prince kutembea na Sandra lakini pia atembee na mdogo wake Ana? Hivi hii ni akili ya wapi? Mimi sidhani kama mwamba Prince alikosa mwanamke mwingine tofauti na Sandra. Yaani inakuwaje ana date na mdogo wake na Sandra halafu ana date wakati huo na Sandra? Hii imekaaje kitaalam? Nafikiri kwamba mnaweza mkatuambia kupitia comment section ni adhabu gani ambayo Prince anatakiwa kupewa.
Nikipokea naona atanisumbua tu.
Lakini umemsave na Kopa.
Nikipokea naona atanisumbua tu.
Lakini umemsave na Kopa.
Yes, ilikuwa ni akili kubwa sana ambayo Grace ameitumia kwenda kumchanganya Mr. Adrian hadi maelezo yake yakashindwa kujitosheleza. Yes, inawezekanaje mwekezaji umsevu kwa jina lake alafu mbele yake uweke Kopa? So Mr. Adrian amefeli hapa na nafikiri kwamba Grace ameshaanza kugundua kwamba Adrian ana mahusiano na mwanamke mwingine, kwa sababu huyo Winnie hawezi akawa mwekezaji alafu kwenye namba ya mpenzi wake, I mean Mr. Adrian amsevu Winnie halafu then Kopa. Nafikiri kwamba atakuja kugundulika ama Grace atakuja kugundua kwamba anachitiwa.
Unajua Winnie, unapenda kujipa stress. Unaonaje lifestyle yangu mimi na Leo?
Eti jamani, mmeasikiliza maneno ya Suzi kwa Winnie. Amemwambia kwamba Winnie anapenda kujipa stress sana, yani anamtafuta sana kwenye simu mume wake hata kama yuko busy na kazi. Lakini pia kitu alichokisema Winnie, no, Suzi amesema kwamba Winnie anaionaje lifestyle yake na mume wake Rio, yani wanaishi kisela, kula wanakula hotelini, wala hawali nyumbani mara kwa mara. Sasa Suzi hajui kwamba mume wake Rio anaweza akawa na mademu wengine, yani kitu anachokifanya hapo ni kwamba yeye hamuulizagi mume wake kwa nini umechelewa mume wangu, ulikuwa wapi? Hajawahi kumuuliza kabisa. So nafikiri kwamba Suzi anatakiwa kutambua kwamba Winnie anafanya hivyo ni kwa sababu ana mapenzi ya dhati kwa mume wake. Lazima afahamu kwamba mume wake yuko wapi, ametokea sehemu gani na anaelekea wapi. Lakini Suzi kwake ni tofauti, na ndio maana alimuuliza Winnie kwamba anaionaje lifestyle yake pamoja na mume wake Rio. Yani kifupi ni kwamba hawana stress kwenye maisha yao, lakini kuna kitu ambacho anatakiwa kujua kwamba siku zote mapenzi yanatakiwa yaongozwe na hisia, lakini pia wivu ndio nguzo imara kabisa kwenye mahusiano yoyote yale. Lakini tumeweza kusikiliza kutoka kwenye kinywa cha Mr. Adrian ya kwamba anampenda sana mke wake Winnie, lakini sio kwa namna anavyompenda Grace. Yani anampenda mke wake Winnie kwa sababu ya nini? Ya maswala ya kiofisi. Kiufupi ni kwamba wazazi wake na Winnie wamewekeza hisa nyingi sana kwenye kampuni zao, kitu ambacho kinamfanya Adrian aingie kwenye mtego mzito wa kushindwa kujitoa ama kujinasua kutoka kwenye ndoa ambayo anaishi bila mapenzi yoyote yale. Sasa amesema kwamba mtu anayempenda kwa dhati sio mwingine ni nani? Ni Grace, lakini anashindwa kuishi na Grace kutokana na kwamba tayari ana mwanamke.
Mwingine Winnie. So nafikiri kwamba kitu ambacho ningemshauri Mr. Adrian kwa wakati huu sio kuwaza ni kwa kiasi gani atajigawa kwa hawa watu wawili, bali ni kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, kuamua kuachana na mke wake Winnie au fuate moyo wake, amfuate Grace, aishi naye as a husband and wife, sio kuendelea kuishi na mwanamke ambaye hana hisia naye. Yani wazazi ndio ambao waliweza kuforce waweze kufunga ndoa, lakini msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi nafikiri kwamba Winnie ameteseka sana kwenye hii ndoa, na kama ni wanawake wavumilivu, basi Winnie ni miongoni mwa wale wanawake wachache wavumilivu ambao wako radhi kufanya jambo lolote lile kwa sababu ya maslahi ya wame zao. Sasa nimeshuhudia kwamba mwamba Mr. Adrian ameishi na mke wake Winnie takriban miaka 5, lakini hawajawahi kupata mtoto, na imekuwa ni mara kadhaa Winnie amekuwa akiaswa na wazazi wake kuhusiana na kutafuta kajukuu, lakini mwamba ameshindwa kumpatia hako kajukuu Winnie, kitu ambacho kimenifanya niamini kwamba Winnie alitakiwa kujua kabisa kwamba hapendwi. Yani kifupi ni kwamba sio lazima Adrian amwambie kwamba mama Winnie, nimekuchoka wala sikupendi, ondoka. Hapana, vitendo tu vingemtambulisha ama vitendo tu vingemjulisha Winnie ya kwamba Mr. Adrian hana hisia zozote zile za kimapenzi juu yake. Moja kwa moja asingepoteza muda wa miaka 5 kuishi kwa kuhitaji mtoto, lakini Adrian hahitaji mtoto.